لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل شأنه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز من قائل عليم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunahusiana katika jambo la kumcha Allah jalla jalalu, na maana yake ni kuamrishana na kuhusiana katika kutekeleza amri za Allah jalla jalaluhu kama anavyopenda mwenyewe na kuridhia. Na tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na mapenzi yake Allah tabaraka wa ta'ala akatuumba wanadamu tuwe tumegawanyika katika mbea mbili tofauti, na akajalia Allah tabaraka wa ta'ala isiwezekane kuwa na maisha yenye utulivu, maisha yenye furaha bila ya kuwepo mbea mbili, mbea ya kike na mbea ya kiume. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, nyinyi wanaume, wao wanawake ni mavazi yanayokustirini nyinyi wanaume. Wa antum libasun lahunna, na nyinyi wanaume ni mavazi yanayowasitiri wanawake. Kama ambavyo haiwezekani kwa mwanamme au mwanamke kutoka katika nyumba yake kwenda kwenye pirika zake akiwa hana nguo yoyote ariana, basi hivyo ndivyo alivyokadiria Allah jalla jalaluhu na kuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, utakapofika umri lazima mwanamme avae vazi hilo la kike na mwanamke avae vazi hilo la kiume kwa mujibu wa mipaka ya sheria aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hilo la kuwa na mchanganyiko wa maisha ya mke na mume, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa ni katika alama za ukubwa wake, alama za uwepo wake, alama za ilmu yake iliyokamilika isiyokuwa na upungufu. Allah tabaraka wa ta'ala fayaqulu tabaraka wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah tabaraka wa ta'ala anasema, na mkitaka kujua kwamba Allah yupo na uwepo wake ni uwepo wa hikma, uwepo wa nguvu, uwepo wa mipango, uwepo wa ilmu, angalieni alivyojalia kutokana na nafsi zenu. Wanadamu kama nyinyi, watu kama nyinyi, hakujalia mke wa binadamu awe ni mnyama, awe ni ng'ombe, awe ni mbuzi, awe ni paka, ndiyo mke anayekwenda kulala naye. Allah tabaraka wa taala anasema an khalaqa lakum, ni kule kujalia kwenu nyinyi wanaume, min anfusikum, viumbe Wanaotokana na nafsi zenu, azwajan, akawafanya kuwa ndio wawe wake zenu. Ukimtizama uso wake unakuvutia, ukimtizama kifua chake kinakupendeza, chochote utakachokitizama kwa mkeo kinakuvutia na kukuburudisha katika nafsi yako. Hii ni katika alama za uwepo wa Allah na ilmu yake iliyokamilika jalla jalaluhu. Anasema nimewekea hivyo litaskunu ilaiha, ili mkatulizane kwa wanawake hao. Atakayefanya kazi za machofu, mwili umechoka, akili imechoka, akirudi nyumbani kwake, Allah ajalie kuwe na maelewano, huko ndiko kutakakopatikana tulizo lake. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah akajalia baina yenu katika maisha ya ndoa kupatikane mapenzi yenye kumtia mtu bashasha, yenye kumuondoshea mtu mazonge na mawazo na vikwazo mbalimbali vya msononeko wa mawazo na fikra. Mawaddatan, kuwe na mapenzi, wa rahma, na kuwe na kuoneana huruma. Inna fi dhalika la ayat, hakika katika jambo hilo peke yake kuna alama za waziwazi, liqaumin yatafakkarun, kwa watu wenye kutafakari. Leo watu watafakari, ingelikuwaje maisha, angelikwenda vipi ingelikuwa duniani tunaishi wanaume watupu, hakuna wanawake? Matamanio yetu tungeyapeleka wapi? Au duniani ingelikuwa wanawake watupu, hakuna wanaume, matamanio yao wangeyapeleka wapi? Lakini Allah tabaraka wa taala akatujalia tuembea mbili mbili. Na katika hili Allah tabaraka wa taala akawafanya mitume wake wawe ndio kioo, wawe ndio wa kuigwa. Hakujalia Allah jalla jalaluhu mtume yoyote aliyekanyaga katika ardhi hii aishi bila ya mke, ili iwe ni kioo na kiigizo kwa wale anaoongoza, na wao ikifika wakati wasikae bila ya wake. Allah tabaraka wa taala anasema, walaqad arsalna min qablika walaqad arsalna rusulan min qablika, na kwa hakika tumetuma mitume wengi kabla yako ewe Muhammad. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, na mitume hao tukawajalia wawe na wake, asikae kapera kapera, asikae katika maisha ya ubechula. Hapana, yeye ni kioo katika jamii. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, na tukawajalia wawe na wake na wapate vizazi vile vile, wapate watoto. Wama kana linabiin an yatiya biayatin illa biidhnillah likulli ajalin kitab. Hii yote Allah tabaraka wa taala ameiweka ili wale ambao ni maamuma, wafuasi wa mitume, basi wawe wanaiga mienendo ya manabii wao. Na Allah tabaraka wa taala akaeleza katika kitabu chake kitakatifu, jambo la mtu kufanikishwa kuingia katika ndoa ni neema kubwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, nayo ni katika jumla ya neema ambazo Allah tabaraka wa taala anasema, thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, kisha mtakwenda kuulizwa na Allah tabaraka wa taala siku hiyo ya kiyama kutokana na neema alizokuneemesheni Allah. Na miongoni mwa neema ni kuwafikishwa mwanamume kuingia katika ndoa na mwanamke. Anasema Allah jalla jalalu, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Allah amejalia kutokana na nafsi zenu muwe munapata wake zenu. Ni binadamu kama nyinyi, mukitizamana munavutiana, mnapendana. Min anfusikum azwaja wajaala lakum min azwajikum, na Allah akajalia muwe munapata kutoka kwa wake zenu banina wa hafadata, mupate watoto, mupate na wajukuu. Warazakakum min at-tayyibat, na Allah tabaraka wa taala akakuruzukuni riziki nzuri nzuri mbalimbali. Yote haya Allah tabaraka wa taala ameyaweka ili mpate kumshukuru neema zake, lakini wengi katika viumbe hawashukuru neema za Allah. Ndipo Allah anauliza, baada ya neema zote hizi nilizokufanyieni, Afa bilbatili yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Hivi mambo ya batili ndiyo wanakwenda kuyaamini na neema za Allah tabaraka wa taala wanazikufuru. Yote haya Allah tabaraka wa taala anayaweka ili tuone uzito wa jambo la kuingia katika ndoa. Na mtu anapoingia katika ndoa ajue amebeba ahadi nzito mbele ya Allah tabaraka wa taala. Bora kama hajawa tayari kubeba majukumu mazito asiingie katika ndoa. Lazima mwanadamu awe tayari kubeba majukumu ya ndoa. Allah tabaraka wa taala anasema wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na wanawake wanachukua kwenu nyinyi ahadi nzito, kule kuwa mwanamke ni kama mateka chini ya mume. Basi ewe mwanamume, chunga haki za mwanamke huyu. Allah tabaraka wa taala atawadhibu watu adhabu mbaya sana kwa kuto kuchunga haki za wake zao. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anayosimulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, akiwa anahimiza jamii ya vijana wa Kiislamu, ukifika umri hakuna kusubiria hili wala lile, kwa sababu fitna ya wanawake kwa wanaume hakuna fitna mfano wake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma taraktu ba'di fitnatan, sijawacha baada ya kuondoka mimi duniani fitna kubwa mno, adharra ala rijali, ambayo inawadhuru sana wanaume, minan nisai, kuliko fitna ya wanawake. Itawaangamiza wengi fitna ya wanawake kwenye gonjwa la zinaa, itawaangamiza wengi katika wanaume fitna hii ya wanawake. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akauelekea umma wa Kiislamu akasema sallallahu alayhi wasallama, ya ma'ashara shababi, enyi makundi ya vijana wa kiume, enyi vijana wa Kiislamu, inueni masikio yenu mumsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje. Ya ma'ashara shabab, enyi makundi ya vijana wa kiume, man istataa minkumul ba'ata falyatazawaj, yoyote miongoni mwenu mwenye uwezo wa kumiliki harakati za ndoa, Allah amemjalia ana kazi japo ndogo ya kuweza kumpatia matayasara katika riziki, akaweza kumiliki kupata pahala pa kumlaza mwanamke na kumvisha vazi la stara mwanamke, akawa ana uwezo na afya ya kiwiliwili cha kuweza kukabiliana na shughuli ya kindoa. Mtume anasema anayetimiza hayo albaa, harakati za ndoa, faliyatazawaj, haraka akimbilie kuoa, haraka akimbilie kuoa, kwani kukaa mwanamume bila ya mke ni katika madhara makubwa sana. Allah tabaraka wa taala na mtume wake hawaridhi hilo. Fa innahu, kwa hakika mtu atakapoingia katika ndoa, aghadhu lilbasari, ndoa itamfanya ainamishe macho yake chini, wa ahsanu lilfarji, na auhifadhi zaidi utupu wake, atapata kuitekeleza ile aya na amri ya Allah aliyoitoa katika kitabu chake katika Suratun Nur, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Ewe Muhammad, waambie waumini wanaume, yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao chini, wayahfadhu furujahum, na wazihifadhi tupu zao. Vipi watainamisha macho yao chini? Vipi watazihifadhi tupu zao? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutajia dawa, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawaj, yoyote anayeweza kumiliki harakati za ndoa haraka akimbilie kuoa. Ndoa ndiyo dawa ya haya mambo mawili aliyoyataja Allah, kuinamisha macho chini na kuhifadhi utupu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Ndoa itamfanya mtu awe anainamisha macho yake chini. Kila kinachopita katika mabarabara hakimshitui nafsi yake, kwa sababu ndani anacho kile ambacho kimemtuliza nafsi yake na macho yake. Wa ahsanu lilfarj, na itamfanya ahifadhi utupu wake vizuri. Waman lam yastati' fa alayhi bisawm, Mtume anawaambia na asiyeweza kuoa asilazimishe akajitia madeni akajitia magharama. Kama Allah tabaraka wa taala hakumpa uwezo wa kuoa, basi afanye subra, Allah tabaraka wa taala anasema waliyastafifi alladhina la yajiduna nikaha hatta yughniyahumullahu min fadli, na wajizuie na zinaa, wajizuie na machafu. Alladhina la yajiduna nikahan, wale ambao hawana uwezo wa kuoa, hatta yughniyahumullahu min fadlihi, mpaka Allah awawezeshe katika fadhila zake. Na Mtume anasema asiyeweza awe ana tabia ya kufunga funga sana, kwani ibada ya funga fa innahu lahu wija, hakika ibada ya funga kwake yeye itakuwa ni ngao yenye kumrudisha nyuma, kuinua macho kutizama vya haram, kuinua mdomo wake kuzungumza ya haram, kuinua masikio, kufungua masikio yake kusikiliza ya haram, bali mpaka viungo kwenda kutenda mambo ya haram. Mfungaji wa kweli kweli huwa anafunga tumbo lake kwa chakula, anafunga macho yake kwenye kutazama ya haram, anafunga mdomo wake kwenye kuzungumza ya haram. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuelekeza ambaye bado hakupewa uwezo wa kuoa, basi awe na tabia ya kulazimiana na ibada ya funga, itakuwa ni tiba kwake yeye. Qala al-allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Al-Imam Ibn Uthaymeen anasema yadullu al-hadithu, inajuilisha hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ala anna ash-shabba al-qadira ala az-zawaji yajibu alayhi an yatazawwaj, juu ya kwamba kijana ambaye ana uwezo wa kuoa ni wajibu, sio khiari, ni wajibu juu yake haraka haraka akimbilie kuoa. Na ikifikia wakati ana mke mmoja na uwezo unaruhusu na jamii zina haja ya kubebwa wawili wawili na watatu watatu, basi haraka haraka watu wakimbilie kuongeza wake. Asije akakaa na mke mmoja hali ya kuwa nafsi yake inatamani kitu chengine, anaendelea kujibinyabinya na kunungunika na uwezo wa kuoa nao. Hiyo ni kamba au huo ni mpaka aliyokaa, leo au kesho anaweza kuvuka mpaka huo akaingia katika mambo ya haram. Engeza mke haraka haraka ili uepukane na haram. Allah jalla jalaluhu anajua kwamba mke mmoja kwa mwanamume hatoshi, wala wawili hawatoshi, wala watatu hawatoshi. Angalau mwanamume awe na wanawake wanne, hapo ndio kidogo nafsi inaweza ikawa balance. Lakini kwa namna walivyoumbwa wanawake hawatoshi, hawatoshi, hawatoshi. Anasema inajuilisha hadithi ya kwamba kijana mwenye uwezo wa kuoa inawajibika juu yake akaoe, wa anna ghadha albasari matlub. Na hadithi inatujulisha ya kwamba kuinamisha macho chini endapo tunaona uovu, uchafu, hilo ni jambo linalotakiwa katika sheria, ni jambo ambalo limewajibishwa na Allah tabaraka wa taala. Wa mashru'iyat tahsini alfarj, na hadithi yatuonyesha sheria ya kuhifadhi utupu, asiuone yoyote isipokuwa yule ambaye ana haki ya kuona utupu wako. Watajannub, na hadithi yatujulisha ni wajib kujieka mbali, kujiepusha kulli ma yujibu itlaq albasari, kila ambacho litakupelekea wewe macho yako uyaachie ovyo ovyo yaangalie vitu vya haramu. Ikiwa ukikaa pahala kwenye baraza, hapo baraza hiyo itakusababishia macho yako yaangalie vya haram, basi hadithi ya kujulisha ondoka pahala hapo, kwa sababu linalotakiwa ni aghadhul basar. Ghadhul basar ni jambo la kuinamisha macho. Kwa hivyo ni wajib kujiepusha na jambo lolote ambalo litakupelekea wewe macho yako uyaachie ovyo ovyo, yawe yanazunguka katika mambo ya haram, au wuqu'i alfajr fi farj fi sawaqit, au mazingira yatakayopelekea utupu wako kwa wepesi kuingia katika mambo ya haram. Jiepushe epushe na mazingira hayo. Wa annahu la yanbaghi lilinsan, na hadithi inajulisha ya kwamba haifai kwa mwanadamu an yastaqridha liyatazawaj, ende akajitie madeni, ende akakope, ende akapate tabu kwa ajili ya kuoa kama hana uwezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwambia afanye subra, na Allah tabaraka wa taala kamwambia afanye subra, huku akimwomba Allah tabaraka wa taala mfanyie wepesi, lakini sio kwenda kujitia madeni. Kama yadullu, kama inavyojulisha hadithi hii, ala tahrimi alistimna, juu ya uharamu wa kufanya masturbation. Dalalatul fahmi wal maana, hiyo ni dalili ya ufahamu na maana. Hadithi imetuonyesha mwenye uwezo wa kuoa akaoe haraka, Asiyekuwa na uwezo ajilazimishe kufunga. Mtume hakusema asiyekuwa na uwezo atafute njia yoyote ya kushusha matamanio yake, kama ni kwa masturbation, kama ni kwa vipi, ili mradi ile shahawa itoke. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema hivyo. Na kama ingelikuwa inafaa kuishusha shahawa kwa njia nyingine yoyote isiyokuwa mke, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angeeleza hapa, asiyeweza kuoa basi akimbilie chooni akafanye masturbation. Hapana, hadithi kimana yatujulisha ni haram kufanya masturbation alladhi yusammunahu al'adata sirriya, jambo ambalo katika zama zetu wanavyuoni wanaliita kuwa ni ada ya siri au desturi ya siri, mwanamume au mwanamke kujifungia peke yake pahala, kisha akashika tupu yake akaifikicha fikicha we mpaka ikafikia pahala shahawa yake ikatoka, asione haya kwamba Allah tabaraka wa taala anamuona, akalikamata chuchu la ng'ombe akalikamua mpaka maziwa akatoka, analo na ananguruma kwa mingurumo mbalimbali, ajue kwamba Allah tabaraka wa taala anamuona. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutaka tuishi katika mtindo kama huo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala thaniya faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu wa Kiislam, nakuhusieni tena kwa mara ya pili katika jambo la kumcha Allah jalla jalalu, kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake kama anavyopenda mwenyewe na kuridhia. Tufahamu ya kwamba kujiweka mbali na mambo ya matamanio, kujiweka mbali na jambo la ndoa sio ucha Mungu, ni mtu kujitia katika mazingira haram na kumkasirisha Allah tabaraka wa taala. Walidhania watu katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba jambo la kujiweka mbali na starehe za wanawake, kwa sababu mtu akiwa na mke atakuwa anakaa kila wakati, mara kavua nguo, kakaa hana nguo hata moja, kisha anafanya hivi anafanya vile, mambo ya aibu ya kupwa na ya kujaa. Baadhi ya watu wakayafikiria hayo ni upungufu katika uchamungu, lakini Allah amejalia uchamungu uko pahala hapo, na anayetaka pepo avae nguo ya mke haraka haraka, na mwanamke amwombe Allah tabaraka wa taala amletee nguo ya mume. Imekuja katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama hamida Allah wa athna alayhi, alipanda juu ya mimbar siku moja akamhimidi Allah na akamsifu Allah. Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha Mtume sallam akaeleza maelezo. Kuna watu wamekwenda nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakiulizia maisha na ibada za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walipoambiwa namna Mtume anavyoabudu, mmoja akasema, mimi kuanzia leo nitasimama usiku kucha wala sitolala hata kidogo, nikiwa ninamwabudia Allah. Mwenyewe akiwa anadhania huo ndio ucha Mungu. Na mwingine akasema, kuanzia leo nitafunga mwaka mzima, sitokula hata siku moja, mwenyewe akidhania kuwa huo ni ucha Mungu. Na mwingine akasema, kuanzia leo nitajiweka mbali na wanawake, mambo ya wanawake yatanishughulisha na ibada, sitooa tena mimi. Mtume alimkasirisha hayo sallallahu alayhi wasallam, haraka akakimbilia kupanda juu ya mimbar Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akamhimidi Allah jalla jalaluhu, akamsifu Allah jalla jalaluhu. Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walakini, lakini mimi ana usalli wa anamu, Enyi Waislamu, jueni kwamba mimi mtume wenu naswali usiku na ninapata muda wa kulala. Allah hakutukalifisha tujitese kusimama usiku mzima. Swali katika muda fulani na upe raha mwili wako kulala katika muda fulani. Si ucha Mungu kujitesa kusimama usiku mzima kuswali. Akavunja fikra hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa asumu wa uftiru, akasema na mimi mtume wenu ninafunga baadhi ya siku na ninafungua, ninakula kama binadamu wengine. Na hivyo ndivyo ulivyo ucha Mungu, sio kujitesa na kufunga mwaka mzima hakuna kula. Hilo Mtume hakulikubali sallallahu alayhi wasallama. Faqala alayhi salatu wassalam, wa atazawaju nisa, na mimi mtume wenu ninaoa wanawake. Sio kheri mtu kusema mie sioi, sio kheri mtu kusema mie sitaki. Mambo ya starehe za kike na kiume yatanitoa katika ucha Mungu, yatanipunguzia imani yangu. Hapana, bali kukaa bila ya mke ni hatari. Upo katika ukingo wa shimo la hatari, we mwenyewe hujijui. Na wale wenye wake mmoja mmoja na wana uwezo wa kuongeza, lakini wanabinya tu, wanasema tunavumilia, hao wako katika shimo la ukingo la hatari. Maana anayefanya zinaa akiwa hajaoa adabu yake ni kubwa, fimbo 100. We mwenye mke mmoja alafu hutaki kuongeza mke wa pili na uwezo unao, upo katika ukingo wa kubwa mawe. Ukiteleza ukafanya zinaa, hukumu yako ni kubwa mawe mpaka kufa. Kwa hivyo huyu ndo ana hatari zaidi kuliko yule kijana ambaye hajaingia bado katika ndoa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, mimi mtume wenu ninaoa wanawake, faman raghiba an sunnati falaysa minni, yoyote atakayechukia sunna yangu akasema mie sioi, najiweka mbali na mambo haya ya wanawake, huyo si katika mimi kabisa. Asije akafikiria kwamba eti kwa hilo ndo anafuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, riwaya ya Anas ibn Malik vile vile anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yaamuruna bilbaa, anatuamrisha tukafanye harakati, tukatafute riziki ili tuweze kupata uwezo wa kuoa. Mtume akiwaambia masahaba, acha kukaa bure bure, nenda katafute riziki upate uwezo uoe. Yaamuruna bilbaati, Mtume sallallahu alayhi wasallam akituamrisha tukatafute sababu mbili tatu ili tupate uwezo wa kuoa tuoe. Wayanhana, na Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anatukataza ani tabattul, kutokana na tabattul. Tabattul ni mtu kujitenga, kajiweka, mie mcha Mungu nafanya ibada tu, sitaki mambo ya wanawake, watoto mara nizae wanshughulishe, mara iwe swala za usiku sizipati kwa sababu ya mwanamke, sijui kadha. Akafanya tabattul, akasema mie sioi, mie ni ibada ibada na mie. Mtume alikuwa anakataza hivyo. Wayanhana, na anatukataza Mtume sallallahu alayhi wasallama ani tabattuli, kutokana na kujitenga kwa ajili ya ibada ukawacha kuoa, nahiyan shadida. Mtume alikuwa analikataza hilo tena kwa makatazo makali sana. Wayaqulu, na akiwaambia masahaba wake, tazawaju, nendeni mukaoe. Alwaluda, katafuteni wanawake wenye kuzaa sana. Alwaduda, wanawake wenye mapenzi, wenye kujua kumpembejekea mume, nendeni mkaoe wanawake hao, tena mkazane sana. Fa inni mukathirun bikumul umam bikumul anbiya yauma alqiyama, mimi mtume wenu Muhammad siku ya kiyama nitajifakharisha kwa manabii wenzangu kwamba mimi nina umma mkubwa kupitia nyinyi umma wangu, nendeni mkaoe, tena mkatafute hasa ni familia gani, ni ukoo gani, wana kizazi kingi Mwenyezi Mungu amewapa, huko ndo pahala pa kwenda huko. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba zake, tazawwajul waluda alwaduda fa inni mukathirun bikumul umama yawm alqiyama. Katika riwaya fa inni mukathirun bikumul anbiya yawm alqiyama. Hizi hadithi mbili zote anasimulia Anas ibn Malik zaonyesha uharamu wa mtu au katazo la mtu kujizuia kukaa bila ya mke akadhania kwamba kufanya hivyo ndiyo ucha Mungu, ibada tu, ibada na yeye, mpaka ndevu zabadilika rangi, ananuka kugaragara kwenye mazulia ya misikiti, kupuu vumbi la msikiti linamnuka, akitoka kona ile kalala kwenye kona ile kule kwa, vipi wewe mbona huendi kulala kwako? Ah, sitaki mke mie mke atanishughulisha. Wewe ucha Mungu hauko hivyo.
Ucha Mungu hauko hivyo. Ndoa ni nusu ya dini, rafiki yangu. Dini nusu nzima, ingia katika ndoa. Pale Allah tabaraka wa taala akikuwafikisha kusimamia haki za ndani ya ndoa, ndugu yangu, pepo yako imefunguka kwa uwepesi kabisa. Iliyobakia nusu jingine kujitahidi katika mambo ya ibada kidogo tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anajua kwamba hawa wanawake wetu tunaokwenda kuishi nao ni dhaifu. Hawa wanawake ni dhaifu, tena ni dhaifu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na Allah tabaraka wa taala wakatuhusia sana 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 kukaa kwa wema na wanawake hawa. Tujue tukiingia katika ndoa tumebeba majukumu mazito. Kama mtu hajawa tayari akae kitako kwanza, muombe Allah mpaka amwezeshe. Lakini ukiingia katika ndoa ujue umeingia katika shughuli moja nzito, yahitaji umakini mkubwa. Mbele ya Allah tabaraka wa taala kuna mazito. Allah tabaraka wa taala anasema waashiruhunna bilma'ruf, changanyikeni, ishini na wanawake kwa wema. Wanahitaji maneno mazuri, wanahitaji tabasamu, wanahitaji furaha kutoka kwa waume zao. Masikitiko makubwa wanayoyapata wanawake wetu katika majumba, wanaume katika Waislamu wakiwa nje wana mazungumzo mazuri na marafiki zao, lakini wakirudi majumbani mwao huwa ni wakali. Wakisemeshwa kidogo na waume zao wanakuwa ni wakali, hawana muda wa kucheka na wake zao. Ndugu yangu, tonge moja unayoiweka katika kinywa cha mkeo ukamlisha, tonge moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameijalia ni sadaka ya bure. Wa antaj'ala wama taj'aluhu fi fi imra'atika sadaqa. Mtume anasema chochote utakachokiweka katika kinywa cha mkeo tuujar alaiha, utalipwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislam, ni lini mara ya mwisho unakumbuka wewe mwenye mke kumlisha mkeo, ukakaa naye pahala mkacheka kwa pamoja, mnakula kwa pamoja, mke wangu shika, mume wangu shika, mukapokezana kwa mikono na midomo, cha mdomoni mwake akakupa wewe, cha mdomoni mwako ukampa yeye. Ni lini mwisho mtu anakumbuka hayo? Hayo kama hayafanyiki usiulize tena lini mwisho mtu alikoga na mkewe chooni pahala pamoja. Hayapo haya katika ndoa zetu. Muashara umekosekana, mwanamke anakuwa amejisabilia tu, haya ndo nishaolewa, sina la kufanya, lakini hawapati ile cream ya ndoa kabisa, kwamba mwanamme ni romantic, anayajua mapenzi kisawasawa, mpaka mwanamke iwe sekunde mbili mwanamme katika sisi akichelewa kurudi nyumbani, akili haimfanyi kazi, mume wangu yuko wapi? Wako wapi wanaume hao? Wanaume tulio nao ndio wale ambao wake zao wakitizama saa wanaanza kutetemeka, huyo atarudi nyumbani hivi sasa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema istausu bin nisai khaira, enyi Waislamu usianeni kheri kuhusiana na hawa wanawake, shikaneni masikio jamani, wake hao mliopewa, hiyo ni amana hiyo mumeibeba katika mabega yenu. Istausu bin nisai khaira, usianeni kuhusiana na wanawake mambo ya kheri. Fa innal mar'ata khuliqat min dhila, mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna a'waja shay'in fi dhilai a'lahu, na sehemu iliyopinda zaidi katika ubavu ni sehemu ya juu. Bimaana mwanamke utakavyomuona, jua mwanamke tabia yake ni kupinda, na sehemu aliyopinda zaidi ni sehemu ya juu, yani kwenye ulimi. Mwanamke kafeli kwa asilimia kubwa kwenye ulimi. Usione tabu wala usiwe mwepesi wa kukimbilia kufikiria kutoa talaka kwa maneno atakayokwambia mkeo, kwa talaka atakayokuwa anaidai. Hilo ni jambo la kawaida kwa mwanamke. Umemkera kidogo tu, niache, akakutisha mio, nafikiri sipendwi, ukiniacha leo ninaolewa kesho. Hayo ni mambo ya kawaida. Kuwa na subra, kuwa na moyo wa uvumilivu. Usiwe mwepesi wa kukimbilia kupiga, usiwe mwepesi wa kukimbilia kutoa talaka. Hizi ni changamoto zatokea. Mtume anasema mwanamke kapinda kwa vyovyote atakavyokuwa, na sehemu iliyopinda ni sehemu ya juu, yani ulimi wake anaweza akakujibu majawabu ya ajabu ajabu. Fa in dhahabta tuqimahu kasarta, ikiwa utataka kwenda kunyosha kwa nguvu umnyoshe, ukitaka utakwenda hivi, hutaki utakwenda hivi. Hapa umeolewa, hapa umeolewa. Kama hujui kabila letu sisi bwana, kaulize huko nje, sisi ndo sisi bwana, tukioa umeolewa, utanyoko kitako staki. Mwanamke rafiki yangu apelekwe hivyo, mwanamke rafiki yangu apelekwe hivyo kabisa kabisa. Mwanamke akikera, mwanamme mwenye kujua mapenzi ndo hubembeleza, mpaka mwenyewe inamkaa katika akili kwamba huyu ni mume kweli. Siku akimkosa siku moja tu, Usingizi hauji. Mume wake mbembelezaji wake hayupo ubavuni kwake, usingizi hauji. Lakini wanawake zetu hawana habari hata kama hatujarudi majumbani. Kwa nini? Kwa sababu hawana yale maisha hasa ya kubembwa bimbwa, ya kupendwa pendwa, ya kubembelezwa bembelezwa, hayapo katika majumba ya Kiislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutufundisha hivyo. Anasema ukienda kunyosha kwa nguvu utaukata uvunje, na ukiuacha wa in taraktahu lam yazal a'waj, na kama utamuacha tu mwanamke awe na matabia yake ya ajabu ajabu na we husimamii kumnyoosha, basi siku zote utamkuta hivyo hivyo, kapinda kapinda, anazidi kupindiana. Maana yake mnyooshe taratibu, usitumie nguvu katika kumnyoosha mwanamke huyo. Fastausu bin nisa'i khaira, Mtume akatwambia usianeni enyi wanaume kuhusiana na hawa wanawake, usianeni kheri. Shikaneni masikio, kila mmoja aondoke hapa ende nyumbani kwake huko, akifika mkimbilie mkewe haraka haraka, akampige mabusu ya ajabu ajabu, kisha amwage machozi, amlilie mkewe, amwambie mke wangu nisamehe kwa maisha tuliokuwa tunaishi bila maelewano, sikutakiwa mie kuishi na wewe hivyo. Mwenyezi Mungu anasema ashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wanawake kwa wema. Fa in karihtumuhunna, ikiwa mtachukia baadhi ya tabia kwa wanawake, fa asa an takrahu shay'a, huenda ukachukia jambo, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akajalia kheri nyingi ndani ya ndoa hiyo. Tunafungia hutuba yetu kwa hadithi yenye kututahadharisha sana juu ya masala tunayokwenda nayo. Watu wanaacha ovyo, talaka imekuwa ni kitu cha kawaida tu mbele za watu. Tueleweni ya kwamba Uislamu umeweka uzito na umelipa ukubwa jambo la kutoa talaka mbele ya Allah tabaraka wa taala halipendezi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna shaitana yadau arshahu ala alma, shetani anaweka kiti chake cha arshi baharini huko, juu ya maji huko. Thumma yab'athu sarayahu fi nnas, kisha anatoa jeshi lake analipeleka kwa watu liende likawapoteze watu. Fa aqrabuhum indahu, yule atakayekuwa karibu zaidi kwake yeye, manzilatan, ambaye daraja lake cheo chake kitakuwa karibu zaidi. Wa a'dhamuhum indahu fitna, au a'dhamuhum indahu fitna, yule atakayekuwa na fitna kubwa kwenda kwenye kueneza watu kwa watu huko duniani, huyo ndo atakayekuwa karibu zaidi na Ibilisi. Anakuja, wewe umefanya nini leo? Mimi nimemfanya mtu ameacha kuswali. Haya, kaa pembeni. Wewe umefanya nini leo? Mimi nimemfanya mtu leo kazini. Kaa pembeni. Anasema atakayekuwa karibu zaidi na Ibilisi alayhi la'natullah ni yule ambaye a'dhamuhum fitnatan, ni yule ambaye atakuwa na fitna kubwa kwa wanadamu. Yajiu ahaduhum fayaqul, anakuja mmoja wao anasema kumwambia kiongozi wao, ma ziltu bi fulan, nilidumu na kuendelea kukaa na mtu fulani, hata taraktuhu wa huwa yaqulu kadha wa kadha, mpaka nimemuacha anasema maneno maovu kadha wa kadha, yani anaonyesha namna gani alivyompotosha. Fayaqulu Iblis, Ibilisi anamwambia la wallahi ma sana'ta shay'a, hapana, wewe hujafanya lolote, eti umemfanya mtu sijui kamtukana huyu, umemfanya huyu kampiga huyu, bado hujafanya kitu wewe. Wayajiu ahaduhum fayaqul, na anakuja mwingine anasema ma taraktuhu, sijamuacha hatta faraqtu bainahu wa baina ahlihi, mpaka nikamtenganisha baina yake yeye na mkewe, mpaka talaka ikapita. Nilimtia mapompo, mwache mwache, na we mwanamke dai talaka, dai talaka, asikufanye mpumbavu, asikutese. Ikapapiwa ikapapiwa, anasema sijawaacha mpaka talaka ikapita. Fayuqarribuhu, huyo ndiyo Ibilisi anamkurubisha. Wayudinihi, na huyo ndio anamsogeza karibu. Wayaltazimuhu, na analazimiana naye, anamfanya ni kipenzi chake. Wayaqulu, na anamwambia naam anta, ndiyo wewe umefanya, wewe umefanya, umenifurahisha. Angalia jambo la talaka la kufarakanisha baina ya mke na mume linapendeza kiasi gani mbele ya Ibilisi alayhi la'natullah. Viumbe tunaoishi nao ni viumbe dhaifu, tueleweni hilo na tuwe na tabia ya kuwavumilia katika madhaifu yao, na wala tusifikie katika jambo la talaka. Jambo hili Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanaridhia. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tujalie kuwa ni waume wema katika familia zetu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا وبدنا على البلاء صابرا وزوجة صالحة تعيننا في أمر ديننا ودنيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.